Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina keki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu siku ya leo kumekuwa na majonzi mengi, na hiyo yote ni kutokana na aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu kuweza kufariki dunia na kuweza kuzikwa siku ya leo. Wasanii wengi na watangazaji wa media nyingi wameweza kujitokeza kwa wingi katika msiba huu, lakini pia wengine kutoa pole kwenye vyombo vya habari, lakini pia wengine kuweza kufika kabisa nyumbani ambapo msiba huu umefanyika pale Ubungo Shekilango. Na wametokea kuumizwa zaidi watangazaji ambao walikuwa wakifanya kazi na katika kipindi cha Mashamsham. Hapa namzungumzia Juma Lokole, lakini pia na Idris Kitaa. Hawa ni watu ambao wameumizwa zaidi na msiba huu kwa sababu mara nyingi au muda mwingi huwa wanakuwa pamoja, walikuwa wanakuwa pamoja na Dida, na hiyo ni kutokana na kuweza kufanya kazi katika kipindi kimoja. Lakini swala kubwa ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi ni kuhusiana na msanii Harmonize. Wengi tunafahamu Harmonize aliwahi kutoka katika rekodi lebo ya Wasafi, lakini hakutoka vizuri, bali aliweza kugombana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi. Lakini siku ya leo ameweza kuonesha upendo mkubwa sana katika msiba huu baada tu ya Harmonize kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambayo ilikuwa ikimuonesha Dida, lakini chini yake aliweza kuweka picha ya njiwa ambayo imebeba jani la kijani, na swala hilo limeweza kuwafurahisha sana watu wengi na kusema kuwa Harmonize ameweza kuweka ugomvi wao pembeni yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz na kuweza kuonesha upendo mkubwa kwa kile kitendo ambacho kimeweza kuwaumiza sana Wasafi Media baada tu ya mtangazaji huyu kuweza kutangazwa kuwa ameaga dunia. Harmonize ameweza kuposti posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na mashabiki wengi wameweza kufurahishwa sana na kitendo ambacho Harmonize amekifanya na kumsifia na kusema kuwa ni kitendo cha kiungwana sana, kwani kipindi cha matatizo inabidi wasanii waungane kwa pamoja. Na hilo ndo swala kubwa ambalo limeweza kuwafurahisha sana watu wengi, lakini pia kuwashangaza sana wasikilizaji wa muziki wa Harmonize. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.